Hivi wewe mbona unanifatafata sana?
Ha? Nikufatefate? Sasa nikufatefate wewe nani? Unatokea wapi? Mbona sikujui?
Alo we, alo tena. Ama kweli Petro alimkana Yesu mara tatu na wewe leo unanikana. Kwaona maana wewe mimi unijui.
Sasa mimi nikujue wewe, nina ukoo na wewe? Familia yetu moja, nina udugu na wewe? Kaka jiheshimu. Na kuomba ujiheshimu. Sio ukiona mtu njiani kapita basi kapendeza kafanya hivi unapalamia palamia watu wewe.
Mtoto, mtoto koma mtoto. Dharau, kiburi na jeuri peleka kwenu. Nitakuzibua, nitakuzibua.
Ha? Kama kweli wewe ni mwanaume, umekamilika kabisa na ukajitazama ukahakikisha kabisa kwamba mimi ni mwanaume, hata wanapoitwa wanaume watoke mbele na wewe ukatoka. Sasa jaribu kunyanyua hata huo mguu wako hapo, nisogelee nilipo, nitakuonesha ngoma za kikubwa zinachezwaje.
Kwa maana mimi mwanamke. Yaani mweza kuwa hata huku ninapokwenda leo kwenye kibanda umiza huku kutakuwa kuna mkosi. Mimi na timu yangu tunafungwa leo. Alo mimi ngoja niende zangu nyumbani.
Kinasa mangatu tulijenga kwa mioyo, kicheko kilikuwa chetu hadi usiku wa giza, lakini upepo umegeuka, hatusikilizani tena. Sauti zako si faraja, nami pia si wako kama jana.
Kwa amani tuachane, bila lawama wala chuki, tusihesabu makosa.
Wewe si jirani yako?
Ndio yeye.
Mbona alivyoondoka na anavyorudi tofauti?
Labda huko kwenye mpira wake. Sasa sema naenda kuangalia mpira, labda kafungwa.
Yaani mpira dakika 10 hata sijapita jamani.
Sasa utasemaje zaidi ya kufungwa? Labda kakuta goli tayari limeshaingia kaamua kurudi.
Basi makubwa hayo.
Lakini kimya kilikuwa kelele ndani ya roho. Mapenzi hayafungwi kwa nguvu wala kwa kumbukumbu.
Unajua kwenye hii dunia kuna watu wana roho mbaya sana kaka. Unajua nilikuwa nang'ang'ania sana niweze kukutana na bosi mwenye ule mjengo pale ili aweze kunitajia bei ya ile kazi pale. Ilikuwa na maana kubwa sana. Huwezi amini mshikaji nimeniacha naye pale, nimefanya ile kazi kubwa, nimehangaika. Jua linanipiga hivi. Mwisho wa siku mshikaji akakuja kunipatia shilingi 10,000.
10,000?
Ndio kanipa shilingi 10,000. Yaani kazi yote niliyofanya nahangaika, unajua pale anakuja kunipatia shilingi 10,000. Wewe ungekubali kweli?
Wewe Nibla, kakupa 10,000 kweli?
Jamaa hana utu hata kidogo mzee.
Ah, Nibla, kwanza pole. Alafu nikuhakikishie kwamba nitafuatilia kila kitu. Hawezi, kwa sababu mimi na yeye tumepanga kwamba bwana nitafutie mtu anatakiwa kufanya kazi ya 30,000. Umenielewa? Na mimi ulivyoniambia bwana unahitaji 30,000, nikasema waacha nikupeleke wewe rafiki yangu. Sasa cha kushangaza kwamba yeye kakupa shilingi 10,000. 10,000 hasa hapo kakukosea sana. Tena kakukosea na pia utahisi kama mimi nimepanga naye, ila mimi nakuhakikishia hela yako utaipata.
Basi fresh kaka, mimi nakuamini sana. Wewe fanya juu chini jamani, patie pesa yangu. Mimi nina shida nayo pesa. Yaani naitaka kwa hali na mali, nahitaji hiyo pesa mzee.
Usijali, yani usijali, mimi ataitoa hiyo 20,000 nitakuletea. Hiyo issue niachie mimi mwenyewe. Si ndio? Yesu kajifanya muone, tutaoneshana.
Mapenzi hayafungwi kwa nguvu wala kwa kumbukumbu, na kuendelea kwa nguvu ni kutesa nafsi mbili. Tulijaribu kuvumilia, tukatulia kimya, lakini kimya kilikuwa kelele ndani ya roho. Mapenzi hayafungwi kwa nguvu wala kwa kumbukumbu, na kuendelea
Udugu. Vipi, mbona ulivyotoka ni tofauti na ulivyorudi? Kwema kweli huko?
Huko nilipotoka kwema tu. Yaani kwema kabisa, hakuna shari yoyote.
Na vipi, mbona umewahi kurudi kabla mpira hujaisha? Au chama lako litakuwa limefungwa nini?
Hapana, sijafungwa.
Na pia hata kwenye mpira kwenyewe mbona sijafika kwenda kutazama. Nimejikuta tu narudia njiani.
Umerudi tu wakati ulisema unaenda kuangalia mpira. Na kwa nini upo hivyo?
Yaani ukweli kuna watu wanajua sana kuharibu mudi za watu. Nimetoka zangu hapa vizuri, nataka kwenda kuangalia mpira. Lakini kilichonikuta huko, ila samahani kidogo ndugu. Mimi ngoja nitoke mara moja, narudi sasa hivi hapa.
Yaani ndo kwanza hapa umefika. Hata ndani kwako hujaingia unasema tena unatoka.
Mara moja tu. Narudi sasa hivi hapa. Yaani kidogo akili yangu haiko sawa. Nime confuse.
Karibu Nibra.
Asante. Hivi dadako hayupo?
Kalala humu ndani.
Sawa, sasa mimi naomba nisichelewe kwa sababu nilikupigia simu yako ukawa hupatikani. Hivyo nikaona bwana nikuletee kabisa ile pesa. Kwa sababu kuna harakati nilikuwa nimeifanya hivi, nilifanikiwa kupata pesa kidogo. Naomba pokea hapa alafu iliyobakia nitakuletea siku nyingine.
Kwani ukinipa hiyo hela, wewe una hela ya kula leo?
Tete, wewe usijali kuhusu mimi kula, sawa? Mimi kula nitakula tu. Cha msingi wewe kuchukua hii pesa alafu siku nyingine nitakuletea pesa iliyobakia ili ukaanze kliniki mama. Chukua.
Basi naomba hii hela ubaki nayo. Ile hela nilokuomba nilifanikiwa kuipata.
Hebu acha masiara bwana. Unajua mimi namaanisha eh? Chukua hii pesa, kaa nayo. Siku si nyingi nitakuja kumalizia pesa iliyobakia ili ukaanze kliniki. Naomba uniambie pesa umepata wapi?
Unajua sisi wanawake tuna mihangaiko mingi. Kwa hiyo usiwaze, hela mimi ninayo, hii wewe baki nayo. Haya, twende nikusindikize.
Oye, inakuaje? Unyama? Oya mwanetu vipi?
Nyama
Unyama fresh. Wanasema nini? Tembeza basi mazingira hayo hapo.
mvutaji au nacheketua?
Babu, acha taarabu nyingi. Mimi mwenyewe VETA sana kitambo, hayo mambo nayajua. Wewe nipe mimi nisongeshe uone mambo hapa.
Wa hii sio sigara hii. Nilichofanya mimi nimetoa tumbaku yote nimetia bangi huko. Ili mradi hata wazee wanapopita hapa wajue navuta sigara kumbe navuta bangi.
Unajua babu, unakuwa unazingua. Mimi mwenyewe hapa nilipokuwa na mastress kibao, yani amenijaa. Kuna mshamba mmoja akanitibua huko vibaya. So nataka niakate yale mambo, yani nipe mwanangu niangushe.
Ah, sio kantia aibu mimi sikupi.
Babu, narudia tena kukwambia, Tronic kitambo VETA.
Ah, VETA kitambo au sio? Sawa. Sawa.
Hii ya wapi?
Hiyo chuga hiyo.
Ah? Kwa hapa nikipiga naita wapolo, wapolo, wauni.
Alafu tunaitikia wauni.
Hii yenyewe.
Nilisema mimi.
Kwa babu yote unavutaga peke yako. Oya, waga mnaekaga na nyenze nini? Mbona nasikia fu fu
Sometime ukivuta moshi ukitoka nini unakuwa na nasia kwenye nywele hapo.
na machozi yanatoka.
Vuta baba.
Oya, mbona kama mko wawili?
Kumekucha, kumekucha. Tupo wawili mwanangu, sema ulivyopita hapa umempa hai mmoja tu mwanangu.
Kwa nini nimekukuta peke yako na mdai kashakuja mwenzio mnaofanana? Sema nini mwanangu? Unyama.
Fresh hapo eh.
Mbona sitoki vipi? Mnaekaga gundi nini hapa?
Waga tunaweka gundi hapo kikao na kuona nasia hapo. Unazingua sasa. Uko wapi huko? Njia si huko hapo.
Amna. Imebounce hiyo. Eh?
Naenda huko.
Huko. Huku mimi naenda.
Vipi shem, kwema?
Kwema, niambie.
Safi, nimetoka kwako hapa. Nimeenda kuangalia nyumba yenu mpya mliohamia.
Oh, ni jambo zuri.
Na tena imekuwa vizuri sana kukutana hapa. Hivi kweli shem, imefikia hatua ya kwanza kupigana?
Ah, wajua ilitokea kama bahati mbaya. Sikukusudia. Si unajua ndugu yako sasa hivi amekuwa mbishi, yani ukimwambia hiki haelewi. Kwa hiyo katika kubishana ilitokea tu.
Hata kama shemeji, lakini sio kuanza kupigana. Watu sasa hivi yani umauti uko hapa karibu. Haya, umempiga hapo akaanguka. Unafikiri leo ungekuwa wapi shemeji?
Sawa shemeji. Nimekuelewa, baadaye kidogo.
Shoga yangu, leo nimekuja na ubuyu hatari.
We, usiniambie shoga yangu. Hebu kwanza nipe huo ubuyu.
Tayari Mseko akashaingia kwenye 18 zangu. Tena kanitamkia mwenye kwa mdomo wake, anataka turudiane.
Unasema? Shoga yangu, mbona kama kumeanza kuchangamka? Aha, afu ukamwambiaje?
Alinikuta nyumbani. Alipita nikamwita, nikamwambia kuhusu ishu ya demu wake. Lakini mwisho akabadilisha mazungumzo na kusema anataka kurudiana na mimi. Lakini machozi niliyolia mimi kwa ajili yake, basi hakika awamu hii atayalipia, na sio kulia tu, atapoteza kila kitu chenye ukaribu na yeye.
Shoga yangu, usipoe. Yaani yale machungu yote aliyokupa hakikisha anamrudia mara hizo ngapi hizo? Mara 4.
Nashukuru sana rafiki yangu kwa sababu wewe ndio umenifanya niwe na ukaribu na kina Sabrina, na uhakika nitapiga ndege wawili kwa jiwe moja, ila nalipiza kisasi kama yule mwanamke alivyomchukua Msekwa kwangu. Niliumia, basi atarudia tena machungu yatamkuta tena.
Pina, usijali, mimi na wewe ni marafiki. Nitahakikisha tunalipiza kisasi bega kwa bega, hatua kwa hatua, mpaka wanyooke.
Na tena hapa unavyoniona nina miadi na Msekwa jioni. Nikitoka hapa kwako naenda kujiandaa niende nikakutane naye.
Ha? Sasa shoga yangu, si unaona nafasi ulioipata, usipotezee. Yaani play part yako. Lipiza kisasi anachostahili kukipata.
Ila narudi kwa Msekwa si kwa niaba ya mapenzi, narudi kwa niaba ya kulipiza kisasi.
Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki, tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana.
Shoga yangu, mgonga hapa kwanza. Yaani hilo limeisha. Limefanyaje? Limeisha.
Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake.
Haya jirani, yamekukuta yapi we mtu mzima kutambaa hivyo kama mtoto
Wameniibia miguu yangu.
eh?
Binadamu hawana huruma na mimi, yaani natembea vizuri tu nashangaa wameniibia miguu yangu.
Kwa hapo ulipo wewe huna miguu
Kwa nini na miguu?
eh? Sasa unasema huna miguu, miguu amechukua akina nani wakati miguu yako naiona hiyo hapa?
Hiyo sio miguu yangu, mimi nashindwa kutembea, wameniibia miguu yangu.
Hii ni nini? Hii kama sio miguu yako ni nini?
Hiyo sio miguu yangu, mimi miguu yangu wameniibia. Mimi kwani hapa naweza kutembea? Siwezi kutembea, wameniibia miguu yangu.
I say. Aya, inuka. Hebu inuka twende. Aya.
Nimekwambia mimi hapo hutaki kunielewa. Hiyo sio miguu yangu, miguu yangu mimi wameniibia.
Pengine kesho tutaelewa kwa nini ilibidi ishie.
Aya, twende.
Kwa amani tuachane, tuwe na heshima ya mwisho, tukipeana mkono wa kwa heri, si wa vita.